Nisikilize hichi ninachokuambia kitabadilisha maisha yako. Sijui unapita kwenye wakati gani ama kwenye hali gani, lakini sikiliza kwa makini sana. Kama unataka kuwa salama kwenye maisha yako, kuwa makini na watu unaokula nao. Hata kama ni kwenye eneo la kazi, kuwa makini na watu unaokula nao. Watu unaokula nao, hata kama chakula kimetoka sehemu tofauti tofauti, wewe umeagiza kule, wewe umeagiza kule, lakini kitendo cha kukaa meza moja, kula kwenye meza moja pamoja nao, kina uwezo mkubwa sana wa kubadilisha maisha yako. Kumbuka ninaongea mambo ya kiroho, sio mambo ya kimwili. Wewe unaweza ukasema kivipi? Watu wa zamani walikuwa heshima kubwa zaidi ni kupata nafasi ya kukaa kwenye meza na mtu maarufu ama mtu mkubwa ama mtu mwenye nguvu za kiroho. Ilikuwa ni zawadi kubwa kuliko zote. Kwa sababu gani? Kwa sababu walijua maisha yao yatakuwa transformed. Mtu unayekaa naye, kula naye, ana uwezo wa kutransform maisha yako. Sasa tupo kwenye makazi, kila siku kuna watu unaokula nao, jua wanakuwa part ya maisha yako, wanakuwa part ya familia yako. Kama kuna nguvu ambazo zipo zaidi yako, ambazo ni nguvu mbaya, zina uwezo wa kukushape maisha yako, kubadilisha maisha yako. Na ndio maana ukifanya utafiti ninaokuambia hapo utakuja kugundua hicho kitu. Kuna watu wengi wakiwa kazini wana maisha mengine tofauti kabisa. Unaweza kukuta baba mtu mzima akiwa kazini kama toto dogo, heshima yake haipo, lakini nyumbani na familia sio kama anajizima data. Kuna wengine wanafanya kazi ambazo hazihitaji kujizima data, yaani yupo kwenye taasisi ambayo inataka tu heshima, lakini akiwa kazini ni kama toto dogo. Inategemeana na watu ambao anakula nao katika meza moja, na sio eneo la kazi tu, mahali popote. Na ndio maana angalia sana familia ambayo imekuwa na tabia ya kula meza moja, yani baba, mama, mtoto wanakaa pamoja, wanakula mezani pamoja. My friend, hii familia, huyu binti akiharibika ama huyu kijana akiharibika, basi lilikuwa nunda tu tangu tumboni. Kwa hiyo kuwa makini sana na nani unayemkaribisha kwenye meza yako. Kuwa makini sana. Sio kila mgeni anaweza akala kwenye meza yako. Sio kila mgeni unaweza kula naye meza moja. Nenda kalia hata chini ya mti. Sio kila mtu unaweza kula naye meza moja. Kuna watu fulani ambao ni introvert. Unaweza ukajikuta ukitaka tu kula kwenye maeneo ya masherehe, misiba ama maeneo ya public, roho yako inakataa kabisa. Usilazimishe. Kuna namna fulani nafsi yako inalindwa. Kuna namna fulani roho yako inalindwa. Najua usome Biblia, either ni Muislam ama ni mtu wa dini nyingine, lakini kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Daudi. Kuna mstari mmoja anasema hivi, waandaa meza mbele yangu machoni pa adui zangu. Maadui wanatakiwa kuangalia ukila, lakini sio kula na wewe. Ngoja nirudie. Maadui wanatakiwa kuangalia ukila, lakini sio kula na wewe. Kama wataosha vyombo, acha waoshe vyombo, lakini sio kula na wewe. Naongea na watu ambao wana destiny kubwa, wana hatma kubwa. Kuna uhatari sana. Kuna uhatari sana. Hata kama chakula chako hawatakigusa, lakini kula pamoja na mtu kwenye ulimwengu wa roho kuna bond, kuna connection kubwa ambayo haionekani kwa macho ya damu na nyama, ambayo huwa inafanyika. Na connection hii ina uwezo wa kukuangamiza, ina uwezo wa kupanda kitu ndani yako. Na ndio maana wengi wakila kwenye masherehe, ghafla ni rahisi sana kupandwa na majini, wengine kuanguka mapepo, wengine kushifti tabia, wengine kujikuta kichwa kinauma sana, maumivu makali ya kichwa. Ujiulize ni kwa nini? Kuna vibrations zinazoingia. Usiwe mwepesi. Na ndio maana kuna watu tangu umjue ama uwe rafiki yako, unaweza ukajikuta huwezi ukamwona akila, huwezi ukamwona akitafuna tafuna. Don't be cheap my friend. Hata kama umeona bagia, sio unatembea tu njiani unatafuna. No. Hebu ifundishe universe, ulimwengu, kujua kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Fundisha hiyo ardhi ijue wewe ni mtu wa aina gani. Umekaa chini ya mti tu unatafuna maembe, unatafuna miwa. No. Ardhi inaandika, inakariri. Hebu meza yako iwe meza maalum kuanzia leo. Chagua kwa makini watu wanaokula na wewe. Sio watu ambao unacheka nao tu, watu unaokula nao. Kwa sababu kucheka na mtu, kutembea na mtu barabarani haina hatari kama kukaa na mtu wakati kitu kinaingia mwilini mwako. Kitu kinapoingia mwilini mwako, yaani chakula, ni hatari zaidi kuliko chochote unachodhani. Hatari sana. Kuwa makini sana. Iwe mtu wa kanisani, iwe mtu wa huduma, mtu yoyote, kama unataka kukua na nguvu za rohoni, Kuwa na uwezo mkubwa kwenye ulimwengu wa roho, basi jihadhari sana. Jihadhari sana, chagua kwa hekima. Yaani kama utaenda kwenye sherehe na unajua kabisa lazima ule, beba kikontena nenda kale nyumbani. Au hapo kwenye sherehe tafuta watu ambao unajua kabisa una roho moja na wao, yani nguvu yako ya ndani inafanana na wao, afu ndo ule nao. Usikae tu na yote na kuona tunabugia, no. Umekutana na mtu yote tu unatafuna eti kimisi, unatafuna eti ki superstar, unatafuna kiemisa Mobeto. My friend, unatafuna huku hatima yako inatafunwa. Kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Na ndio maana watu ambao wanatafuta upendo asilimia kubwa, hususan kwenye desturi za zamani, walikuwa wanapenda sana kumwalika mtu dina. Yaani unasikia anakuambia tunaweza kutoka kwenda out kupata chakula. Kupata chakula ilikuwa ni ishara ya kuunganisha nafsi, kuunganisha energy, kuunganisha nguvu before mambo mengine yajaendelea. Kwa mwanamke anachukuliwa, anaenda ananunuliwa chakula, wanakaa wanakula pamoja, wanapiga story, kisha anarudia tena, anaambiwa twende tena, twende tena, twende tena mpaka aje aseme yes. Analishwa mpaka aje aseme yes. Maana yake kwenye meza yake anakaa mtu ili aingie kwenye maisha yake. Usijichukulie poa my friend, usijichukulie poa, shika sana hilo. Kuna uhatari mkubwa, uhatari mkubwa sana. Na kitu kingine usichokijua hapa, si unasikia maarifa yako kupitia simu yako. Simu hizi zina vibrations, sio vibration ile inayotetema simu ikiita, no. Kuna vibrations zinazotoka kwenye simu yako, zinatoka, ambazo vibration hizi zipo kiroho zaidi, sio kimwili. Vibration hizi ni hatari sana ukilinganisha na nguvu yako ya rohoni. Sasa hii haina maana usitumie simu, maana hata ukisema usitumie simu hautaka unisikie, hautapata sauti hii ambayo umeipata leo, na maarifa uliyoyapata leo hutoyapata kwa sababu umeyapata kwa njia ya simu. Simu hiyo hiyo imetumika vizuri, lakini nataka nikufundishe matumizi sahihi. Matumizi sahihi. Matumizi sahihi. Simu yako hii ina uwezo sana wa kukudhoofisha kiwango chako cha roho, kiwango chako cha nguvu ya ndani, energy iliyoko ndani yako kupitia hiyo simu yako unayoiona. Hii simu yako kuna vibrations zinatoka, kuna scan, kuna mionzi inatoka, kuna mwangaza ambao unatoka, ambao mwangaza huu ni hatari sana. Na ndio maana ukiamka tu hutakiwi kuitazama simu yako. Yaani ukiamka tu tenga hata dakika 20 ama 30, usiishike simu kabisa. Ukiishika maanake tayari ile kitendo cha kuwasha kuingia Facebook, kuingia wapi, kuna nguvu iliyoko ndani yako inapungua, ambao nguvu ile itakiwa kukusupport kwa siku nzima inakuwa tayari iko weak. Kwa hiyo siku yako unaianza ukiwa tayari ni weak kwenye ulimwengu wa roho. Unategemea nini my dear? Unategemea nini? Ushaianza siku ukiwa weak. Kuna video moja nitawekea hapa ya kuonesha namna hii mionzi inapotoka. Ni kama scanning, ina scan kwenye ulimwengu usioonekana. Unategemea nini? Vifaa hivi ni vizuri, lakini vina nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Hata mziki unaosikiliza una nguvu na vibrations ambazo zinakufanya kuwa addicted. Oh my God. Sijui kama kuna mtu ananielewa, lakini ninaomba Mungu kuna mtu anielewe. Vitu hivi ni hatari sana kuliko unavyodhani, hatari sana. Na ndio maana siku hizi kuna speaker za kulalia. Yaani unanunua speaker ya kulalia, unaiweka chini ya mto, alafu unaweka bichwa lako hapo. Kwa ule mziki unaingia kwenye kichwa chako usiku mzima mpaka asubuhi. Sasa unajua ni vibrations ya namna gani? Kwani hamjui kwamba sauti inayo uwezo wa kuponya? Sauti inayo uwezo wa kuponya, mziki unaosikiliza una uwezo wa kukuponya ama kukupoteza. Na ndio maana kuna kesi moja ya yule jamaa aliyejinyonga kisa baada ya kusikiliza ule mziki wa X na andazi, bora kuchagua andazi. Kausikiliza sana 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 sana, kaenda kujinyonga. Angalieni taarifa ya habari, mtakuja kukumbuka ni hapa hapa Tanzania. Kausikiliza, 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 kaenda kajinyonga. Kuna nguvu gani ambayo inamsukuma mwanaume mzima kwenda kujinyonga baada ya kusikiliza mziki? Sio poa. Kuna wengine mpaka michozi inawatoka, wanafikiri ni hisia zimeguswa, kumbe ni nguvu imeingia ndani yao kutoka kwenye hivi vifaa. Kwa hiyo kuwa makini sana, kuwa makini sana. Ukiamka asubuhi usishike simu yako kwa dakika 30. Tulia, fanya kama huioni, ipuuze kabisa, kwa maana asubuhi yako inaamua ujasiri wako wa siku nzima kuliko kipaji chako. Hata kama una kipaji, hata kama una talent kubwa, kama asubuhi yako utaianza vibaya, jua kabisa, jua kabisa Jua kabisa hakitaonekana hicho kipaji, huo uwezo wako utaonekana kwa sababu asubuhi yako imeanza vibaya. Na sio asubuhi tu, hata chumba chako ukiwa na tabia kukiweka rough, vitu kukaa bila mpangilio, jua kabisa akili yako ama ubongo wako na unaanza kuwa rough, unaanza kuwa bila mpangilio, bila mpangilio. Kwa hiyo hivi vitu vyote, surrounding, meza, simu, vitu vyote hivi vina uwezo kwenye ulimwengu wa roho kuharibu ufahamu wako, kuharibu nguvu iliyoko ndani yako kuliko unavyodhani, kuliko hususan hiyo simu inakula maisha kuliko unavyokula maisha. Tena maisha ambayo inakula ni maisha yako wewe. Kitu cha mwisho kitakachokusaidia kuwa kama mimi ama kuwa na maarifa zaidi, mambo haya sifundishwi na mtu, lakini ninayajua kutoka ndani. Unajua nayajua kupitia njia gani? Ngoja nikupe njia hii. Nakupa siri hii kwa sababu najua hata wengi nitakaowapa hawataweza kupata hata baada ya kujua siri hii. Ni utulivu. Utulivu ni ufunguo mkubwa wa kufanya kuanza kujua vitu, kuona vitu vingi kuliko vile ambavyo watu wengine wanaviona. Utaanza kuona vitu vingi as long as akili yako ina utulivu. Tulia. Usiwe na haraka. Hata kama mtu anakutia kwenye hali ya kuwa na haraka kupanic, don't react. Usipanic. Tulia. Usiwe na haraka. Kwenye utulivu utaanza kuona mambo mengi. Ukiwasha feni unauhisi upepo lakini hauoni upepo. Lakini kwenye utulivu hata vibrations, ule upepo unaotoka kwenye feni utakuwa na uwezo wa kuona. Kuna vitu huwezi ukaviona bila kutulia. Unaweza ukashangaa ukasema leo nimekuambia eti una uwezo wa kuona upepo. Ndio, una uwezo wa kuona upepo. Kama unabisha nenda kwenye comment bishana na wanaobisha, lakini mimi sitabishana nawe. Tulia. Unapotembea kuna mapepo, majini, kuna mambo yanafanyika ila huyaoni kwa sababu hujatulia. Ukipita kwenye machaka ambako kuna manyoka, huyaoni sio kwa sababu hayapo, ila kwa sababu akili yako haijatulia. Kinyonga anapokuwa kwenye majani anajibadilisha kuwa kama rangi ya majani, na umuoni sio kwa sababu amejibadilisha rangi, ila kwa sababu akili yako haijatulia. Ukitulia utamuona yupo. Tuliza akili yako, kwa sababu hakuna swali lisilo na majibu kwenye akili ya utulivu. Na kukumbusha tu, bonyeza button ya subscribe, like, lakini usisahau tupo 1% tu